Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua leo wamefanya mkutano wao wa kisiasa kule Kitui County kwenye ngome za Wiper kule manyumbani kwake kiongozi wa Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Viongozi kutoka kule Mlima Kenya na viongozi kutoka kule Western siku ya leo wamefurika kwa wingi katika jitihada zao za kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto kwenye mamlaka pale mwaka wa 2027. Kila uchao upinzani unazidi kupata nguvu. Viongozi zaidi wanaendelea kujiunga na upinzani, na huu upinzani sasa hivi watazamaji wangu ndio unaonekana uko na nguvu ya kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani kwenye huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua naye na chama chake cha DCP wanaendelea kukita mizizi kule Mlima Kenya ambako UDA ambayo ilisifiwa sana pale mwaka wa 2022 sasa hivi imekuja kupoteza umaarufu. DCP ndio chama kikubwa ambacho sasa hivi kitakuja kujitokeza pale Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwaonyeshe vile ambavyo mapokezi yamekuwa mazuri, vile ambavyo Rigathi Gachagua, viongozi kutoka kule Western na viongozi kutoka kule Mlima Kenya wamekaribishwa vizuri kule Kitui County manyumbani kwake Kalonzo Musyoka. Na hii ni ishara ya kwamba watazamaji wangu, watu wanampenda Rigathi Gachagua. Unajua kuna viongozi wengine hawawezi kutembea baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya wakiogopa ground, lakini Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye tumekuwa tukiona ya kwamba anapokelewa vizuri, kiongozi ambaye anapendwa na wananchi. Yeye hahitaji kulipa watu ili wahudhurie mikutano zake. Lakini kabla sijawekea hii video ama ujumbe wa watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia ama kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Asante. Asante, thank you very much. Sekuru hoi. Sekuru hoi. Asante. Thank you, Gen Z. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwenyeji wetu na viongozi wote ambao wamefika hapa, watu wetu hapa Mwingi, viongozi wote, akina mama, wazee, wasichana, vijana, vaitu muyaseo, muyaseo ingi, muyai ni mseo na mavinda onde, andu aitu muriega, muriega ringi. Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana. Nimeandamana hapa na viongozi na mke wangu Pastor Dorcas, na tumefika hapa Sekuru kwenyewe, si ndio? Atakuja, atakuja. Comrades peace. Bas. I'm learning fast. Mimi niko na shukurani kwa hii safari yetu hapa ya kihistoria. Safari yetu hapa ya kihistoria ndiyo mwanzo mpya wa kuunda serikali ijayo ambayo itakomboa taifa letu. Sisi tumefika hapa kwa kiongozi wa kitaifa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye amefanya kazi Kenya kwa miaka mingi, kiongozi ambaye hawana lawama, kiongozi hajaiba kitu ya mtu yeyote, kiongozi ambaye tumemwangalia hawezi ua watoto wetu, kiongozi ambaye ni mtulivu, ambaye ni mcha Mungu. Na kwa hivyo tumefika hapa Na niko na maneno ya kuongea na nyinyi Wakamba. Muko tayari? Niko na maneno kabla sijaongea na nyinyi Wakamba, kwa sababu mimi Mheshimiwa Kalonzo nataka niongee na hii watu yako, niwaambie maneno ndio wasiseme sikuwaambia. Leo ni leo, msema kesho ni Tseikuru oye. Mimi nataka kwanza, tuko pale mlimani na sisi ni jamii ya shukurani, na tumekazwa sana na wazee, tumechelewa kufika hapa Tseikuru kwa sababu hii jamii yenu mlitutenda mema, na tukakasiwa sana na wazee ya kwamba katika Biblia kwa wale 10 waliponywa ni mmoja alisema nini? Sisi tumekazwa na wazee, kwa nini hamjafika Ukambani Tseikuru kusema asante?
Sasa kwa sababu vile Mheshimiwa His Excellency amewaambia, alikuwa ile ya speaker mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati, hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo eh? Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Nurdin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza, kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi eh? Mpaka saa hii wanalia, hawajui, hawana mtu wa kupigia simu, si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, timu ya upinzani inazidi kuwa kubwa, na hii ndiyo timu ambayo itamfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Ni kiongozi tu mmoja ambaye amekosekana hapa siku ya leo ambaye ni Fred Matiang'i, lakini kwa sasa hayuko hapa nchini Kenya, lakini ni mmoja ya viongozi ambao wako kwenye upande wa upinzani kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto ataelekea Sugoi pale mwaka wa 2027. Na pia kama vile ambavyo umeweza kumsikiza aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi, pia siku ya leo ameendelea kusisitiza kwamba ni William Samoei Ruto ndio anawajua wale watu ambao wamekuwa wakihusika na abductions hapa nchini Kenya, kwa sababu kipindi kimoja mwaka uliopita mwanawe alikuwa ametekwa nyara, ni yeye alipiga simu kwa mkubwa wa NIS na hatimaye mwanawe akaweza kuachiliwa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.